Wewe unaweza kubishana vitu ambavyo vijui, alafu wewe ndo kawaida yako unabishana vitu ambavyo vijui. Mimi nakuelekeza kitu ambacho kiko reality.
Au reality upi sasa unaonielekeza wewe?
Sawa, sawa, wewe si mjuaji, wewe unajikuta mjuaji.
Wewe ndo mbishi nanga.
Wewe mjuaji. Kwa sababu wewe mtu anaongea kitu kingine lakini unakuja kumletea mifano tofauti. Alafu ukielekezwa unajikuta wewe unajua sawa. Haina noma.
Sasa kwani hapa tunachobishana nini? Uchawi au sio uchawi?
Sio uchawi, yaani kuna vitu vingine sometimes ni maisha tu, mtu anamfanya anakuwa vile.
Maisha wapi bwana wewe?
Hajarogwa. Unakaa unasema mtu karogwa, rafiki yangu unajua uchawi rafiki yangu wewe.
Mtu tupo naye wote tunaona kabisa hustling zake kila kitu kinavyoenda, alafu eti ghafla mara mtu ana iPhone. Ghafla hebu hayo angalia, ghafla mtu ana iPhone.
Sasa, yani hata kama mtu ndo haya ndo unasema haya kamloga nani ili apate hivyo vitu. Yaani haya kamloga nani?
Hivyo vitu vipo. Sasa yule kamiliki demu mzuri lini? We angalia ghafla na iPhone, ghafla na demu mzuri, na pale kwao anaanza kuparekebisha tena geto la nje ambapo anakaa yeye. Sasa wewe huoni kama uchawi? Vijana sasa hivi tulivyo sisi vijana tunatumia ndele. Mimi sinakwambia wachawi watoto sasa hivi.
Wewe mwanga.
So mimi nazungumzia jamii kwa sasa hivi ilivyo.
Ila
Wanaologa ni vijana. We ni bishi. Haki ya Mungu napokwambia.
hakuna chochote rafiki yangu. Mimi ninachoamini, mimi mwanzo ninachoamini. Yaani kama kweli mtu anaamua kukuloga. Je, hatuongei hivi wewe? Wewe tafuta watu waliologwa. Je, uchawi upo lakini sio unavyozungumzia wewe. Unajua sisi wote tumelogwa mlogo fulani wa kawaida.
Upi mlogo wa kawaida upi?
Yaani sisi umeona hizi mimi nimelogwa.
Wewe umelogwa ndio, sio mimi.
Lakini umeona? Hata wewe mwenyewe umelogwa hapo unajiona uko sawa.
Subutu, subutu nanga, mimi silogeki.
Haya.
Mimi nimeaga kwetu. Nimeaga kwa kina Salongo. Naondoka kabisa na chanjo hivi na viwembe na ekewa damu pale.
Kwanza siku hizo wachaji na viwembe, siku hizo wanakuchanja hata na panga. Wewe ndio maana nakwambia hujalogwa rafiki yangu, wewe unacheza na uchawi je hii.
Mimi nimelogwa huo mlogo wa kawaida upi unaozungumzia?
Yaani wewe hujui umeona uchologwe. Yaani umelogwa wewe unajiona uko sawa. Yaani jinsi ulivyologwa, yaani wewe unajiona uko sawa. Kila unachokifanya unahisi uko sawa. Hivyo ndio ulivyologwa wewe. Alafu wewe umelogwa kawaida. Yaani mlogo huo analogwa kila mtu. Yaani mchawi alivyo, unajua sehemu yote ukiwa unaenda wachawi wapo. Na sehemu yote ukienda wachawi lazima wanakutesti. Si unanielewa? Ndio wanakuloga kawaida. Sasa ile tafsiri ya kwanza kujipambania. Yaani unaanza kujipambania sasa pale kujifanya ehe, mimi hapa itakuwa hivi, ngoja niende kwa mtaalamu.
Ngoja nikusikilize vizuri, ngoja nikusikilize vizuri.
Ulaleki. Kazi unayo. Kazi unayo.
Wewe unasema mtu analogwa anajiona yuko sawa. Kwa hiyo nataka kusema mimi nakosea kwamba navyosema vijana sasa hivi wachawi.
Nakwambiaje? Yaani wewe vijana wachawi, vijana wasio wachawi, wewe hujalogwa. Yaani umelogwa kawaida, watu hawajaamua kuacha kazi wafanye kazi. Ila siku watu wakiamua wafanye kazi wa kufanya kazi ile kiukweli ukweli, sasa kwamba bwana wewe sisi sasa hivi tunadili na Jay utoboi.
Asubutu wewe, we kumbe nanga unijui wewe.
Haya. Sawa.
We, mimi zimu ya kwetu ina spidi kwanza afu ina nguvu, haisikilizi chochote.
Hivi unajua kama wachawi wakiamua kuandamana kabisa, mtu akikushinda anaenda kualikana.
Yaani kama birthday.
Wanafanya collab. Yaani kwamba amekuja amekuona wewe mzito, anaenda kumtafuta mwenye nguvu zaidi akufuate wewe. Afu hujalogwa. Ila kuna siku utalogwa sasa ndo watu watakwambia bwana je, hapo umelogwa. Mimi nakwambia wewe umelogwa kawaida tu. Yaani mlogo uliopewa kawaida je, mimi nakwambia ukweli.
Oh, we nanga unataka kusema wenzetu wanaokurupuka tu hivi wanafanikiwa kiovyo ovyo kwamba hawatumii uchawi.
Yaani inawezekana mtu akawa anatumia uchawi lakini uchawi wa faida. Si unaelewa? Uchawi.
Uchawi tu, usiseme uchawi wa faida wewe.
Kuna uchawi mwingine wa faida je hii. Mfano, ngoja nikwambie, umeona kama wewe.
Kama upi?
Wewe si una mama? Si una baba?
Naye ndio.
Si una mtoto?
Na
Si una demu wako ile pale? Haya, kwa nini ufanikiwi?
ndio.
Very simple, easy.
Wakati si bado.
Sio wakati tunautakiwa tuupeleke sisi mbele, sio wewe unarudisha nyuma. Ukisubiria ile one day yes unazeeka. Yaani hapo ni kitu kimoja very easy. Sawa, kuna sehemu wapi sijui wanapaita, sijui Songea, sijui wapi, kuna sehemu kuna utajiri wa punje.
Utajiri wa punje ndio upoje?
Ule si tu nini zinachukuliwa mbegu kama za mtama, mbegu za mahindi zinamwaga chini. Kuku akila mbegu moja hiyo miaka 10. Akila mbegu mbili unakuwa ni tajiri wa miaka 20. Badala hapo hela zinapukutika unakufa.
Sasa kujitesa huko ndugu yangu.
Unaona sasa wewe unataka ukae miaka mingapi? Je, mpaka sasa hivi una miaka 29, si miaka 30 una lolote?
Utajiri udumu nao bwana, wangapi wanadumu na utajiri?
Utajiri udumu nao unataka vipi? Sikiliza nikwambie, yani wewe katika maisha utafeli sana. Ndio maana utakuja kumuona kila mtu mchawi nakwambia. Wewe utakuja kumuona kila mtu mchawi.
Haya.
Wewe je, hujalogwa bado wewe.
Haya. Kwani si wangapi tunaona bwana wanafanikiwa ghafla ghafla afu wanakuja wanapotea pap, ndio huo utajiri wa punje.
Ehe. Lakini kaka muda gani huyo mtu pap? Kaka muda gani?
Yaani hiyo papu yake kaka muda gani?
Anasumbua sumbua.
Sio anasumbua sumbua ndo anatakiwa ishi. Kwani unataka uishi miaka mingapi wewe? Unataka uishi miaka mingapi?
Hata 100 kwani?
Mtenge utakuja kutesa watu.
Hii?
Utakuja kutesa watu, mimi nakwambia.
Sasa nitese watu kivipi kama mimi napewa kabisa?
Sasa muona miaka 100 ndio ile sasa mtu anahamishwa hapa, jua likizidi anapelekwa hapa, anapelekwa kivulini, unakuja kutesa watu. Utajiri mzuri miaka 10, miaka 20 unatesa watu kutoka hapo unakufa nje. Tena ize.
Sasa umeona sasa nilivyosema kwa sasa hivi vijana ni wachawi. Wewe Nanga unaamini ushirikina. Yaani wewe ulivyo unaamini ushirikina.
Ni hiyo sio ushirikina, huo upambanaji. Kwani ulivyozaliwa na wazazi wako ulitaka uzaliwe na wazazi wale? Yaani kwani hujazaliwa babako akawa Mo Dewji?
Sasa kuna mtu anapanga bwana azaliwe na wazazi.
Ukiamua inawezekana, hiyo swala si la kuamua, ukiamua inawezekana.
Wewe umeamua uzaliwe na wazazi wako?
Nisikilize, mimi sijaamua. Ndio maana tunaona kama sasa hivi.
Sasa
Tunaona kama sasa hivi mimi mamangu miguu ile nimeanza nayo. Simple. Simple. Naanza na miguu. Sasa mtu atakuja anakufa kwa malaria ndugu yangu, upate chochote. Wewe vipi? Vitabu vinasema poteza mmoja uokoe 1000. Wewe mtoto wa kiume ndo mkubwa, una msururu wa watu kibao wanakuangalia. Mama yule pale mara anaumwa hiki, anaumwa hiki, anaumwa hiki. Wakati ukimtoa kafara yeye tapu unapiga hela, familia yake inaishi vizuri. Vitu hizi hivyo. Hivyo vitu hizi kweli kweli. Amini nakwambia vitu hizi.
Ah, we Nanga we, haki ya Mungu mimi sikuamini tena.
Eh?
Kuanzia sasa hivi mimi sikuamini tena.
Eh.
Yaani unaweza ukaenda sehemu ukaambiwa mtoe rafiki yako wa karibu na mimi nikaanza kukuoza miguu, mara nikaanza kuoza nini?
Ah, mimi nakutoa je? Yaani kama ndio inatokea masharti anasema hivyo. Mimi najua tu familia yako mimi nitaisaidia mimi. Mimi nakwambia hivyo je, maisha ya kutafuta sio kutafutana.
Sasa huo ndo ushirikina ambao mimi nafikiri.
Sio ushirikina, huo unaitwa upambanaji.
Upambanaji gani bwana wewe, mtu unaloga kabisa, unaenda kuchawia bwana, afu hela za majini hazidumu. Mimi nakwambia kabisa hela za majini hazidumu. Sasa ninapokuambia vijana sasa hivi wachawi, endelea kuwasupport hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Wewe unamjua Fred Vunjabei?
Namjua ndio.
Unamjua Frank Knows?
Namjua.
Haya, kaa hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo. Unamjua Lichi Mitindo?
Ah, ndo ana mambo ya punja.
Ah, unamjua Lichi Mitindo? Kaa hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo. Mimi nakwambia, mimi mwenyewe navuta subira tu hapa, nimeanza na miguu na kuja baadhi mmoja. Kija hapo tunazika. Izika sasa, mimi ndo sishikiki. Papa nanga, papa nanga. Ula aleki. Hapo ongee na mimi mpaka unamtafuta mwanasheria. Fanya vipi unakuwa muoga muoga. Haya, wewe kama babako yule pale anaenda kwenye vibanda vyake vya pombe, wanaekewa jike, anakunywa anakufa. Wewe unafikiri unapata faida gani?
Wewe bwana, mimi nakwambiaje, mimi siwezi kutumia uchawi alafu mimi silogeki kirahisi rahisi bwana.
Subiri, subiri. Subiri. Subiri huyu mganga huyu.
Wewe Nanga wewe.
Mzee, shikamoo. Kwema mzee wangu. Ah, safi safi, niko tu hapa mtaani napunga punga upepo. Ah, ile dawa eh? Sasa babu, nilikuwa nauliza kitu kimoja. Mimi na rafiki yangu hapa anasema je kulogwa. Tungeanza na yeye. Mimi mshikaji wangu sana, yaani chochote ukiniambia yani tukitaka kutoka kwake tunapata, kama kucha, nywele, uzi sijui kutoka kwenye nguo yake inapatikana. Haina shida, yani mimi namuweza mshikaji wangu. Inawezekana? Ah, basi sawa, wewe tuanze naye yeye. Tuanze naye yeye tuone tunafikia wapi.
Kuwa serious Nanga, kuwa serious.
Basi mimi nakutumia majina yake matatu.
Nanga kuwa serious. Kata kuwa serious.
Haya babu. Sasa hivi anakutumia.
Kata simu. Yaani kuna vitu tunabishana kijiweni eti sio mpaka uje ukute kwenye reality.
Basi. Ameshakata shakata, mimi nitakutumia muda wote, nitakutumia muda wote. Mimi mzee wangu fundi.
Sasa wewe na sasa kama sawa, kama huyo fundi sio unamwambia eti kwa ajili yangu mimi Nanga.
Yaani ukisikia fundi.
Hutakiwi kufanya hivyo, mimi ndugu yako, afu mimi rafiki yako vile vile.
Kwani ngoja kwanza. Kwani wewe kwani ushakulogwa?
Mi ndio sijawahi kulogwa, mi najijuaje kama nimelogwa? Sasa kama nimelogwa sawa, kama sijalogwa sawa, ila sio niambie eti nijijue kabisa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.